Baada ya yule mtu bajaji akanifikisha moja kwa moja hadi nyumbani getini, Mtaa Mfaume, nyumba namba 25. Kanifikisha getini kabisa majira ya saa 12. Kafika pale, kasielewi, kanifungua kile kitambaa, yeye alikuwa amevaa mask, akaniambia umefika nyumbani, kwa Kiswahili, umefika nyumbani, shuka kwenye bajaji. Nikashuka pale, nilikuwa nasikia kizunguzungu cha ajabu, lakini nikajikongoja nikaingia ndani kwa sababu kuwa na ufahamu, nilikuwa naelewa kabisa. Nikaingia ndani, nilipofika ndani nikawa sielewi. Baada ya muda kidogo nikawa naanza kujisikia vizuri, nikaoga kwa ajili ya kuendelea na majukumu yangu ya siku, kwa sababu siku ya tarehe 26 ni siku ambayo tulikubaliana wafanyakazi wote tuwahi mapema sana, kwa sababu kulikuwa kuna kazi ambayo ni kubwa ambayo inatakiwa kwa siku hiyo. Nikaona sina option kwa sababu pia nilikuwa nina funguo za ofisi. Nikaondoka nyumbani mida ya saa 1:30. Nikaondoka nyumbani mida ya saa 1:30, nikaelekea ofisini tarehe 26. Baada ya kufika ofisini muda kidogo tu, yani saa moja kasoro, wale watu tayari washaanza kunitumia message, hello na nini. Kwa hiyo nilipofika saa 1:30, wakati nimefika tu ofisini, nikatumiwa zile video, nikatumiwa screenshot za followers wote wa Instagram, nikatumiwa followers na following wale wote ambao ni wote wa Instagram ambao ni wa kwangu. Nikatumiwa pale zile screenshot ambazo simu ambayo imenitumia screenshot si ya Kitanzania, kwa sababu hata language si ya Kitanzania ambayo ukisoma kwenye screenshot. Nikatumiwa screenshot, huyo akanitumia message akaniambia, what we want from you is money, and the one who is, akanitext akaniambia the one who is direct us to you, he will call you. Baada ya muda kidogo kupita, nikapokea namba ngeni kutoka nchi ya Benin ambayo imenitumia pia video zile pamoja na ambazo niko uchi wa mnyama pamoja na screenshot za, akaniambia we want to, if you, everything is just fine, but if you want to spoil everything on social media we will do that, but make sure you do what we want. Akaniambia, nikauliza what do you want? Wakaniambia wanahitaji dola 3,000 to make everything thing clear. Nikamwambia mimi I don't have such money. Akanitafuta mtu mwingine, mtu wa tatu, kiachana na wale ambao sifahamu sasa ni walikuwa hao hao au ni watu wengine, lakini namba nyingine ikanitafuta ikanitumia the same, akaniambia I'm the one, nimepewa task ya kupost everything you did last night on your social media pages as well as your followers and follow. Nikamjibu tu what do you want? Nikamwambia make sure early in the morning you do the transaction of $500. $500. I was under pressure, nilikuwa niko kwenye pressure ya hali ya juu, nikawa sielewi what to do. Nikiangalia zile videos nikawa nalia bila kuelewa nini kimenitokea, kwa sababu gani yametokea haya yote. Nikashindwa kumshirikisha mtu yeyote kwa sababu sielewi nini ninachokifanya. Baada ya muda kidogo wakanipigia video call, wakaniambia in you have almost 2 to 3 hours, we will post everything on social media. Na video ambayo alikuwa amepiga, alikuwa amevaa mask, japo ni Mwarabu, alikuwa amevaa mask, na baada ya kuona ile mask akageuzia kamera nyuma, akaona laptop, zile videos laptop alikuwa anaitumia, nikaona ipo Instagram, Kadhalika. Baadaye nikamwambia okay fine, I will do the transaction as soon as I can. Nikaenda benki nikatoa $500, sasa na 1,214,000. Wakanitumia akaunti ya kwao ni MoneyGram, na akaunti niliyotumiwa ni ya mtu kutoka nchi ya Benin, tofauti na ambaye nilikuwa nawasiliana naye. Katumiwa akaunti ile, wakandirect, make sure you go MoneyGram. Nikaenda nchi ya Benin wanatumia franka, ukiconvert ikawa ni franka 340,000. Nikafanya transfer ya zile fedha zote zikaenda na baada ya wao walivyonipigia video call wakaniambia if you don't have 3000 US dollars and transfer 500, then we will delete everything and we will tell the man who direct us to you to do bad, we will direct that we clear everything. Then mi nikafanya hivyo siku nzima ya tarehe 26 ambayo ni jana, sikuwa na amani siku nzima. Yule mtu ananitafuta kila saa. Baada ya kufanya transactions zile nikamtumia receipt na kila kitu nikamtumia, zikaenda, kazima data, kawa offline kwa muda mrefu. Lakini baadaye nilivyowasha data akanitumia message, hello brother, I'm Lola from Benin. I'm the one nimepewa assignment ya kuspoil your videos na kadhalika, but I'm so sorry, I forget my laptop to my boss's office and my bosses, they saw everything, so they will call you so that you can make some things clear because hata hii imeharibu kazi yangu. So nikawa tunasoma message, a long paragraphs of messages nikawa nazisoma siku nzima. Lakini baadaye kwa hiyo majira ya saa 6 usiku sasa kuamkia tarehe 27 tena ambayo leo, mtu mwingine akanitext namba mpya kabisa na amebadilisha profile picture, ameweka profile ya kwangu. Akanitumia a lot of messages, hello, I'm the boss from the guy who was assigned to spoil your all videos on social medias na nini na nini na nini. Amenitumia a long of paragraphs ambazo nimezipitia asubuhi, na akanitumia na a lot of pictures as well as zile naked videos pamoja na pictures wamezitengenezea posters like I wanted. Wamechukua na pictures zile Instagram ambazo huwa nina post za watu mbalimbali wakaziweka pale kwenye poster, wakanitumia zote. Kwa hiyo jamaa ametumia message nyingi, nikamuuliza sorry brother, in finally what do you want? Ambia yesterday you sent to us 500 USD. You remember we told you to send us 3000 USD. Then so make sure early in the morning you do the transaction of 2500 remaining balance so that we can delete everything and we can forgive everything and we will let you free. Hivyo ndugu zangu, hayo ndo mpaka sasa hivi yanayonisibu na yaliyonikuta, na mpaka sasa hivi nimeshatoa ripoti polisi, nipo kwenye process za kufahamu nini kinatakiwa kufanyika, ila nimetumiwa hizo screenshot na kila kitu, nikapewa na muda natakiwa nifanye payment within today, lakini I'm not going to do anything, ila kila kitu kiko kwenye utaratibu. Hivyo ninawaasa pia wandugu ambao tunapenda kutembea majira ya usiku, tuwe makini. Kuna changamoto nyingi ambazo nimeziona kwa sababu nimefanyiwa vitendo vya kinyama, nimefanyiwa vitendo vibaya ambavyo hata sijui Sijui kueleza naeleza vipi kwa sababu sijawahi kuwa katika mazingira ya kinyama kama niliyofanyiwa. Muwe na siku njema.